Vipo vitu vingi sana ambavyo vinasababisha kocha aweze kufukuzwa kwenye timu. Kwa bahati mbaya, mara nyingi mashabiki huwa wanaendeshwa na hisia zao, ila sio watu ambao wanapenda kusikiliza kile ambacho viongozi wanataka kufanya, lakini pia sio mashabiki wote wanauelewa mkubwa na mpira. Kupata matokeo sio kigezo cha kumbakisha mwalimu. Kwa hiyo ni kupata matokeo chanya
Kwa mwalimu anaweza kawa akapata, inawezekana mwalimu akawa anapata matokeo na bado akafutwa kazi.
na bado akafutwa kazi, ni kitu ambacho kinawezekana. Yaani kupata matokeo tu hakukupi wewe assurance ya kubakia kwenye timu. Simba amewekwa na kocha mmoja tu Dyron Kerr. Timu yake ilikuwa inashinda lakini Simba walimtoa. Kwa nini Simba walimtoa? Kwa sababu timu ilikuwa haichezi vile ambavyo viongozi wa Simba wanataka. Yaani kwa maana kuna wakati unakuta viongozi wanatamani timu yao iwe kwenye level fulani hivi ya ushindani, iwe inacheza aina fulani hivi ya mpira. Sasa yule mwalimu ambaye analetwa kwenye timu asipocheza aina ile ya mpira au asipofanya vitu ambavyo vinakaribiana karibiana vile ambavyo viongozi wanahitaji, hata kama timu inashinda watamuondoa. Iliyo kutokea pia kwa Real Madrid. Wamemaliza msimu wameshinda La Liga, lakini walimtoa Jose Mourinho. Wakamwambia bwana, ndio tumechukua ubingwa lakini tunapata matokeo kwa tabu.
Ambalo pia lilikuwa ni lengo lao kubwa.
Yaani kwamba tumeshinda, kushinda ubingwa ni lengo la kila timu. Lakini tayari timu imeshinda ubingwa, lakini imeshindaje ubingwa? Ndio unakaa una analyze. Wakasema tumeshinda ubingwa ndio, lakini bana huwa tunateseka. Yaani sisi hakuna mechi ambayo tuna furaha yetu haipo ndani ya mpira. Yaani ni baada ya mpira kumalizika. Kwa maana timu haichezi vizuri lakini inashinda. Wakaamua kumtoa akaleta mwalimu mwingine. Nikutolea pia mfano Simba waliwahi kumfukuza Dyron Kerr timu ikiwa inashinda, wakamfukuza akaleta mwalimu mwingine. Aliwahi kuja pia kipindi cha katikati hapo hapo kwenye klabu ya Simba kuna kipindi waliwahi kusajili kuletaga kocha mmoja anaitwa Goran Kapnovic. Alifundisha timu karibia kama miezi 6 tu fulani hivi. Timu ilikuwa na wakati mzuri kweli. Baada tu ya mashindano ya Mapinduzi Zanzibar akawapa ubingwa, alivyorudi hakuendelea tena na timu. Aliondoka. Kwa hiyo kuto kupata matokeo tu haimaanishi kwamba hiyo, yani kupata tu matokeo haimaanishi kwamba ni sababu ya mwalimu kumweka kwenye timu. Unaweza ukawa unapata matokeo lakini bado walimu wa viongozi wakakutoa wewe kocha kwenye timu kwa sababu yani yapo malengo mengine nje ya kupata matokeo ya alama tatu. Yani kuna viongozi ambao wanataka timu ipate alama tatu lakini icheze mpira ambao unawavutia watu kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya timu. Sasa ukiwa umepewa wachezaji wazuri na bado hauchezi mpira mzuri, timu inashinda kwa tabu, yani hiyo kwetu sisi sio kipaumbele.
Sawa, kuna.
Tunataka timu ishinde na icheze vizuri.
TV3, TV3, game on.